La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya Matawi ya mwaka A wa Kanisa. Ndugu wapendwa, Dominika ya Matawi inatuingiza katika Juma Kuu, juma la mateso, juma la wokovu. Tendo la kubeba matawi ni ishara kuwa tupo tayari kusafiri na Yesu katika safari yake ya mateso. Katika safari ya mateso ya Yesu, wapo waliomfariji na kumsaidia kubeba msalaba wa ukombozi, lakini wapo waliomsaliti na kumsulubisha. Katika Juma Kuu wapo walioziokoa roho zao, pia wapo walioziangamiza roho zao. Hivyo leo tuombe neema ya kushiriki kikamilifu mateso ya Yesu katika Juma Kuu ili kuziokoa roho zetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 hadi ya 7.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamshe asubuhi baada ya asubuhi, uniamshe sikio langu lipate kusikia kama wafundishwao. Bwana Mungu ameizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11.
Yesu mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili, somo refu, Injili ya Mathayo sura ya 24 aya ya 14 hadi sura ya 27 aya ya 66. Na somo fupi, Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 11 hadi ya 54. Ndugu wapendwa, somo la kwanza linazungumzia sifa za mtumishi wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu, mpole, mwaminifu, mtiifu, mvumilivu. Yesu ni mtumishi wa Mungu kwani alikuwa na hizo sifa zote. Ndugu wapendwa, somo la Injili linazungumzia juu ya mateso ya Kristo, watu waliomsaliti na kumtesa Kristo, watu waliomfariji Yesu, watu waliookoa roho zao, pia watu walioangamiza roho zao. Ndugu wapendwa, somo la pili linazungumzia juu ya unyenyekevu wa Yesu, namna alivyojishusha, kukubali kuchukua mwili wa kibinadamu ingawa yeye ni Mungu, na kukubali kuteseka kwa ajili yetu. Ndugu wapendwa, leo tutatafakari mafundisho matano kwa kupitia wahusika mbalimbali ambao ni wa muhimu sana na wanatuingiza katika hili Juma Kuu. Fundisho la kwanza ni sifa za Yesu au sababu za Yesu kupanda punda wakati anaingia Yerusalemu. Fundisho la pili ni baadhi ya watu waliomsaliti Yesu katika Juma Kuu. Na fundisho la tatu ni baadhi ya watu waliomfariji Yesu katika Juma Kuu. Na fundisho la nne ni baadhi ya watu walioziokoa roho zao katika Juma Kuu. Na fundisho la tano ni watu walioziangamiza roho zao katika Juma Kuu. Hivyo katika hili Juma Kuu wapo Wakristo watakaomsaliti Yesu na kumsulubisha kwa kushindwa kushiriki mafumbo matakatifu, kwa kuendelea kutenda dhambi na kutoungama. Lakini pia katika hili Juma Kuu wapo watakaomfariji Yesu kwa kushiriki kikamilifu katika mafumbo matakatifu. Pia katika hili Juma Kuu wapo watakaoziokoa roho zao kwa kushiriki kikamilifu na kuziungama dhambi zao. Pia wapo watakaoziangamiza roho zao. Ndugu wapendwa, mhusika mkuu wa kwanza tunayeanza kumtafakari ni Yesu mwenyewe. Yesu ni mhusika namba moja anayetuingiza katika Juma Kuu la ukombozi. Yeye ndiye amepelekea kuwa na Juma Kuu, Kuwe na Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na Jumapili ya Ufufuko. Katika kumtafakari Yesu tunatafakari juu ya sifa zake ambazo tumesikia kupitia masomo yetu. Masomo yetu ya leo yametaja sifa za mtumishi wa Mungu ambaye ni Yesu. Pia somo la Injili tulilosoma kabla ya maandamano ya matawi linaonesha namna Yesu alivyoingia Yerusalemu kwa kupanda punda. Punda ni mnyama mnyenyekevu, mtiifu, mwaminifu, mpole, mvumilivu, msamehevu na mpenda amani. Punda kwa Wayahudi ni mnyama aliyetumiwa na watu duni kwa kazi na safari. Hivyo Yesu anapotumia mnyama duni kwenda kuanza mateso yake, alimaanisha anaenda Yerusalemu kutimiza mapenzi ya Baba kwa unyenyekevu, utii, uaminifu, upole, uvumilivu, usamehevu na kwa amani. Ndugu wapendwa, sifa ya kwanza ya Yesu tunayoanza kuitafakari ni unyenyekevu. Somo la kwanza na la pili linazungumzia juu ya unyenyekevu wa Yesu, na somo la Injili linathibitisha kwa matendo namna Yesu alivyojishusha kukubali kudhihakiwa, kutukanwa na kuteseka kwa ajili yetu. Ili kuweza kuelewa kwa kiasi fulani juu ya unyenyekevu wa Yesu, mwandishi Fulton Sheen anasema mfano wake ni kama wewe binadamu mwenye akili timamu na unajijua kuwa wewe ni binadamu, unaambiwa uende ukawakomboe nguruwe au mbwa. Hivyo ili wakomboe hao nguruwe au mbwa, ni lazima uchukue mwili wa mbwa au nguruwe, ukaishi katika mazingira ya nguruwe au mbwa, kwenye banda chafu, ule kama nguruwe au mbwa wanavyokula, ubweke kama mbwa anavyobweka, lakini unajijua kuwa wewe sio mbwa wala nguruwe. Hivyo ndivyo Yesu alivyojishusha, akijijua yeye ni Mungu, akawa tayari kuacha utukufu wa kimungu, akawa tayari kuchukua mwili wetu wa kibinadamu, akawa tayari kutembea kama sisi, kula kama sisi, kuvaa kama sisi, kupatwa na mahangaiko na mateso kama sisi, ili aweze kutukomboa. Pamoja na hayo, tulimtenda vibaya mtu aliyejishusha kukubali hayo yote kwa ajili yetu. Je, ungelikuwa wewe ungeweza kujishusha kiasi hicho? Ndugu wapendwa, tunapoingia katika hili Juma Kuu, tujifunze unyenyekevu wa Yesu. Yesu alitukomboa ni kwa sababu ya unyenyekevu wake. Nasi ili kuendeleza kazi ya ukombozi ni lazima tujishushe. Wakati fulani ukubali kufanana na hao watu unaowahudumia, kuongea lugha yao, kula chakula chao. Wakati fulani kubali kuitwa mzinzi ili kuwakomboa wazinzi. Ndugu wapendwa, sifa ya pili ya Yesu ni utiifu. Yesu alikuwa mtiifu kwa Baba yake. Hakulazimisha mapenzi yake yatimizwe, bali mapenzi ya Baba yake. Yesu alikuwa mtiifu hata katika magumu. Sisi mara kadhaa tumekosa utii kwa Mungu, tumetaka mapenzi yetu yatimizwe na sio mapenzi ya Mungu. Kutokwenda kanisani siku za Jumapili ni kukosa utii kwa Mungu. Kutoliishi neno la Mungu ni kukosa utii kwa Mungu. Ndugu wapendwa, sifa ya tatu ya Yesu ni uaminifu. Yesu alipanda punda kuonesha uaminifu wake kwa Mungu. Punda ni mnyama mwaminifu. Ukimpakiza mzigo mpaka anaufikisha salama sehemu husika. Yesu daima alikuwa mwaminifu katika kutimiza mapenzi ya Baba yake. Hata alipoteswa, kupigiliwa misumari, kubebeshwa msalaba, alikuwa mwaminifu kuteseka mpaka mwisho wa safari Kalvari, mwisho wa safari ya ukombozi. Sisi nyakati ngumu tumekosa uaminifu kwa Mungu, tumemsaliti Mungu. Nyakati ngumu tumeshindwa kuwa waaminifu katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Katika Juma Kuu tunapaswa kuwa waaminifu katika kutimiza mapenzi ya Baba. Tushiriki kikamilifu matukio yote kuanzia Alhamisi Kuu mpaka Jumapili ya Pasaka. Sifa ya nne ya Yesu ni upole. Yesu alipanda punda kuonesha upole wake. Punda ni mnyama mpole hata ukimuonea. Yesu alionewa, hakuwa na kosa lolote, lakini alionyesha upole wake ili aweze kutukomboa sisi. Hata alipotukanwa hakujibu kwa tukano. Nasi nyakati fulani katika kuendeleza kazi ya ukombozi ni lazima tuwe wapole, ukubali kuonewa na kutukanwa kwa ajili ya watu unaowahudumia. Sifa ya tano ya Yesu ni uvumilivu. Yesu alipanda punda wakati wa kuingia Yerusalemu ili kuonesha uvumilivu wake. Alijua yote yatakayompata. Punda daima ni mvumilivu. Anabeba mzigo mzito, tena kwa umbali mrefu. Baridi ni yake, jua ni lake, viboko ni vyake, lakini anavumilia yote. Yesu alibeba mzigo mzito wa ukombozi kwa umbali mrefu. Matusi yalikuwa ni yake, jasho ni lake, mijeledi ni yake, taji la miiba ni lake. Msalaba mzito wa ukombozi ni wake, lakini alivumilia yote. Sifa ya sita ya Yesu ni usamehevu.
Yesu alipanda punda kuonesha kuwa yeye ni msamehevu. Punda daima ni msamehevu. Pamoja na kumchapa viboko, lakini bado atabeba mzigo mzito. Yesu pamoja na kwamba alidhihakiwa, alionewa na kutukanwa, lakini bado pale msalabani aliwasamehe wote waliomtesa. Nasi pamoja na unyama wote tunaotendewa na watu tunaowahudumia, tuwe tayari kuwasamehe. Sifa ya saba ya Yesu ni mtu wa amani. Hapendi vita. Ndiyo maana alipanda punda. Punda ni mnyama anayependa amani, hapendi vita. Na ni mnyama ambaye hatumiki vitani. Yesu aliingia Yerusalemu kwa amani, lakini watu hawakuitaka amani. Nasi daima tuwe watu wa amani. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni baadhi ya watu waliomsaliti Yesu katika Juma Kuu. Msaliti wa kwanza wa Yesu katika Juma Kuu ni Yuda Iskariote. Huyu ni mwanafunzi wa karibu wa Yesu na alikuwa ni mtunza fedha. Alimsaliti Bwana wake kwa vipande 30 vya fedha. Aliona fedha ni bora zaidi kuliko mwana wa Adamu. Ndugu wapendwa, nasi tunaingia katika Juma Kuu. Watu wa kwanza kumsaliti Yesu huenda wakawa ni Wakristo, yaani watu wa karibu kabisa wa Yesu. Na huenda tutamsaliti kisa fedha, biashara zetu. Huenda tutaona fedha ni bora zaidi kuliko Yesu. Kushindwa kushiriki matukio yote, yaani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na Jumapili ya Ufufuko, kisa biashara au unatafuta pesa, huko ni kumsaliti Bwana wako kama Yuda kisa fedha. Na Wakristo wengi wiki hii huenda watamsaliti Bwana wao kisa fedha. Mhusika wa pili ni Petro. Petro alikuwa kipenzi cha Yesu. Yesu popote alipoenda hakumwacha Petro, na Petro alikiri kwamba yupo tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya Kristo. Lakini saa ilipowadia alimsaliti Bwana wake kisa mateso. Aliogopa naye asije kuteswa kama Yesu. Nasi katika hili Juma Kuu huenda watakaokuwa wa kwanza kumsaliti Yesu ni wale rafiki vipenzi vya Yesu kama Petro. Huenda nasi tutamsaliti Bwana kwa kuogopa kuteseka. Huenda tutashindwa kwenda kanisani kisa umbali, kisa baridi, kisa tope, kisa mvua imenyesha au kisa umechoka. Mhusika wa tatu aliyemsaliti Yesu ni Ponsio Pilato. Kwa asili alikuwa ni Mrumi. Huyu alikuwa liwali wa Yudea, akimwakilisha Kaisari na ikulu yake iliitwa Praetorio. Alipewa uwezo mkuu wa kuwahukumu watu na kuwasamehe kadiri alivyotaka yeye, ikiwa ni pamoja na hukumu ya kifo. Ponsio Pilato alijitahidi kumtetea Yesu na hakuona kosa lolote kwake, lakini alimhukumu kifo ili kulinda madaraka yake na maslahi yake binafsi, maana aliogopa bosi wake Kaisari aliyemweka madarakani asije akamtoa madarakani. Nasi katika hili Juma Kuu huenda tutamsaliti Yesu kisa madaraka au kulinda maslahi binafsi. Huenda tutashindwa kushiriki mafumbo matakatifu ya wiki kuu kwa sababu ya madaraka yetu, maslahi yetu au kazi zetu. Huko ni kumsaliti Bwana kisa cheo, maslahi binafsi. Na mara kadhaa katika maisha yetu huenda tumemsaliti Bwana kisa kulinda cheo na maslahi binafsi. Kundi la nne waliomsaliti Yesu ni baraza la makuhani. Kwanza Yesu alipelekwa kwa viongozi wa kidini, baraza la makuhani. Hapa akashtakiwa kwa makosa ya kidini, kujitangaza kuwa yeye ni mwana wa Mungu, kufuru, anaponya watu siku ya Sabato. Makuhani walipoona mashtaka yao hayana nguvu ya kumfanya Yesu auawe, wakaamua kumpeleka kwa Pilato, kiongozi wa kiserikali, na huko wakambadilishia mashtaka na kumpa mashtaka ya kisiasa kwamba anajitangaza yeye ni mfalme wa Wayahudi na anakataza watu wasilipe kodi kwa Kaisari. Hawa makuhani walipaswa wawe watetezi wa kwanza wa Yesu, lakini cha kushangaza ndio wanaomtafutia mashtaka ya uongo. Vivyo hivyo katika maisha yetu, watu wanaopaswa wawe watetezi wako wa kwanza ndio wanaokudhihaki, kukusengenya na kukuhukumu. Ndugu wapendwa, jambo la tatu tunalolitafakari ni baadhi ya watu waliomfariji Yesu katika mateso yake katika Juma Kuu. Mhusika wa kwanza aliyemfariji Yesu katika mateso yake ni Mungu Baba. Yesu Getsemani alipoenda kusali, Mungu Baba alisikia kilio chake, hakumuondolea mateso bali alimtuma malaika ili kumfariji. Nasi tunapokabiliwa na mateso tumlilie Mungu Baba. Mungu anaweza asituondolee mateso bali atatufariji kupitia binadamu wenzetu. Mhusika wa pili aliyemfariji Yesu ni Bikira Maria. Bikira Maria alipopata taarifa kwamba mwanaye anateseka, alifunga safari kwenda kushiriki mateso ya mwanaye. Ndiyo akakutana katika kituo cha nne. Bikira Maria hakutoa malalamiko yoyote wala hakutukana, Yote aliyaweka moyoni. Nasi tupatapo na shida, Bikira Maria mama yetu hatuachi. Daima anashiriki mateso yetu kwa kutufariji na kutuombea. Mhusika wa tatu aliyeshiriki mateso ya Yesu na kumfariji ni Veronika. Veronika alimuonea huruma Yesu jinsi alivyochoka na kuvuja damu. Hivyo akaamua kumfariji kwa kumfuta uso wa Yesu. Kushiriki mateso ya Yesu katika Juma Kuu huko ni kupangusa uso wa Yesu uliotapakaa damu. Kushiriki mateso ya wengine huko ni kupangusa nyuso zao zilizotapakaa damu. Yesu anataka tuwafariji wengine kwa kufuta nyuso zao zilizotapakaa damu, yaani mateso na mahangaiko. Yaani tuwafariji wagonjwa, yatima, wajane, maskini na wafungwa. Mhusika wa nne aliyemfariji Yesu katika Juma Kuu ni Simoni wa Kirene. Simoni wa Kirene alishurutishwa kumsaidia Yesu kubeba msalaba, kwani Wayahudi waliogopa asije akafia njiani. Kushiriki kikamilifu katika hili Juma Kuu maana yake unamfariji Yesu kama Simoni wa Kirene. Hapa Yesu anasema kila wakati tunapowapumzisha wengine mizigo mabegani mwao, tunampumzisha yeye. Hivyo kila unapowalisha wenye njaa unamlisha Yesu. Unapowafariji wengine unamfariji Yesu. Unapowavika wasio na mavazi unamvika Yesu. Wahusika wengine waliomfariji Yesu katika mateso yake ni akina mama wa Yerusalemu. Akina mama walimuonea huruma Yesu, wakawa wanamlilia. Yesu naye akawaonea huruma akawafariji. Nasi tunapomfariji Yesu kwa kushiriki mateso yake, naye anatufariji sisi. Mtu anayefariji wengine naye atafarijiwa na Mungu mwenyewe. Hivyo tumeona makundi mawili, waliomfariji Yesu na wale waliomsaliti na kumsulubisha Yesu. Je, wewe katika hili Juma Kuu utakuwa upande upi? Je, upande wa kumfariji Yesu kwa kushiriki mateso yake, au utakuwa upande wa kumsaliti Yesu na kumsulubisha Yesu? Kwa kushindwa kushiriki vizuri mafumbo ya ukombozi, huko ni kumsulubisha Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumeshika matawi kuashiria kwamba kila mmoja yuko tayari kushiriki mateso ya Yesu. Hivyo tuombe neema ya kushiriki mateso ya Yesu kikamilifu. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari ni baadhi ya watu walioziokoa roho zao katika Juma Kuu. Kati ya watu walioziokoa roho zao katika Juma Kuu ni jambazi mmojawapo aliyesulubishwa na Yesu, aliyesema, Bwana unikumbuke katika ufalme wako. Na Yesu alimwambia, amin nakwambia, leo utakuwa pamoja nami paradisini. Huyu aliokoa roho yake ni kwa sababu alitambua makosa yake na alitubu kwa Yesu. Nasi tunapotubu dhambi zetu tunaziokoa roho zetu. Mhusika mwingine aliyeokoa roho yake katika Juma Kuu ni Petro. Katika Juma Kuu Petro alitenda dhambi ya kumsaliti Bwana wake, lakini alitubu kwa machozi. Mtu mwingine aliyeokoa roho yake katika Juma Kuu ni yule akida aliyesema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 39. Akida aliyasema hayo ni baada ya kushuhudia kifo cha Yesu, giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9, namna pazia la hekalu lilivyopasuka, naye akaamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Kabla ya hapo hakuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, hivyo naye aliokoa roho yake. Ndugu wapendwa, wiki hii kuu ni wiki ya kuziokoa roho zetu kwa kutubu na kushiriki vizuri matukio yote kuanzia Alhamisi Kuu mpaka Jumapili ya Ufufuko. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalotafakari ni baadhi ya watu walioziangamiza roho zao katika Juma Kuu. Mhusika wa kwanza aliyeangamiza roho yake ni Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti alimsaliti Bwana wake kwa vipande 30 vya fedha, na alifanya toba na kurudisha vipande 30 vya fedha. Shida yake baada ya toba, aliendelea kuona dhambi yake ni kubwa mno kuliko upendo na huruma ya Mungu. Nasi huenda mara kadhaa tumetenda dhambi na tumeungama na tumetimiza malipizi, lakini bado tumeendelea kuona dhambi zetu ni kubwa mno kuliko upendo na huruma ya Mungu. Hilo ni kosa, kwani unaweka mipaka juu ya huruma na upendo wa Mungu. Matokeo yake ni kuangamiza roho. Mhusika wa pili aliyeangamiza roho yake ni jambazi mmojawapo aliyesulubishwa pamoja na Yesu. Huyu akiwa msalabani aliendelea kumdhihaki Yesu. Hakuwa tayari kutambua makosa yake na kufanya toba. Hivyo alikufa katika dhambi zake. Nasi tusipotambua dhambi zetu na kufanya toba ya kweli, huko ni kumdhihaki Yesu na tutakufa katika uovu wetu. Hivyo katika hili Juma Kuu wapo watakaoziokoa roho zao, hasa wale watakaoshiriki kamilifu katika mateso ya Yesu na kuziungama dhambi zao. Lakini pia wapo watakaoziangamiza roho zao, hasa wale ambao hawatashiriki kikamilifu katika mateso ya Yesu na kushindwa kutambua dhambi zao na kukimbilia huruma ya Mungu katika sakramenti ya kitubio. Je, wewe wiki hii kuu utakuwa upande gani? Je, kundi la watu watakaoziangamiza roho zao au katika kundi la watu watakaoziokoa roho zao? Wiki kuu sio wiki ya kuangamiza roho, bali ni wiki ya kuokoa roho zetu. Hivyo ndugu wapendwa, tuombe neema ya kushiriki kikamilifu mafumbo ya wokovu wetu katika hili Juma Kuu ili tuziokoe roho zetu. Tushiriki mateso ya Yesu, tushiriki misa na ibada zote kuanzia Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na Jumapili ya Ufufuko. Pia tuombe neema ya kutokumsaliti Bwana katika hili Juma Kuu. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padri Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
Na tulipokee